Oh yes, it's another beautiful day and I gotta work, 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 work. He said I gotta work, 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 work. He said he do me da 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 da. So I put in work, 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 work. When you gonna learn, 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 learn? Don't want it to be heard. I gotta tell you, man. Work ya Rihanna is everybody's favorite song, man. Hii ngoma haitachuja kwa sababu kila saa unaweza kuwa umechill nini ikigongwa tu work work work. Unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa wale ambao umetake your time kuitazama show. Asante sana ambao umetake your time kuifuatilia show. Of course usikose mastori kibao ambao mimi nitakuwa nakuletea, lakini pia asante sana kwa Airtel Tanzania ambao wananipa mashavu ya kutosha. Asante sana pia kwao Coca-Cola ambao wanifanya nasisimuka kinoma wakati anafanya eNewz ya EastAfricaTV. Usikose story ya muonekano mpya wa Young Dee, namzungumzia Young Dar es Salaam, lakini pia tulimkuta Young Dee kwenye mida fulani vya usiku usiku, so mambo yalikuwa tayari ama nini? Anyway, KR na Juma Nature, ile drama yao ya majibizano pia inaendelea na story nayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Bila kusahau kuna tetesi kwamba eti Mashujaa Band wanawafuta Wakongo wote na kuna Mkongo kama yuko mguu nje mguu ndani. Pia hiyo story nayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. A time of one of your favorite segments, naizungumzia KKM kutoka katika mitandao, na leo kutoka katika mitandao moja kwa moja tunadondoka hapa hapa Tanzania na kukutana na Chidi Benz baada ya siku 27 ndani ya Sober House. Chidi Benz amebadilika kinoma. Chidi Benz is looking good, man. Amenenepa. Hii ni video ambayo aliweka Kalapina kwenye Instagram yake na imekuwa ikisambaa kwenye mitandao tofauti hapa Bongo. Basically ni muonekano mpya wa Chidi Benz, so we gotta give a shout out kwa Babtale, kwa Kalapina na kwa watu wote ambao wamemsupport Chidi Benz wakati huu mgumu kwenye maisha yake.
Vizuri. Sisi tunamwombea kwa Mungu arudi salama kitaani.
Yeah. Yeah.
Kiukweli amekaza mwezi mmoja, na mwenyewe wathibitishie bwana kwamba hutaki tena.
Mimi sina mengi ya kuongea, mimi niko poa, niko okay, niko sawa, niko fresh na msaada na upata mzuri na.
Yes, umeshaitazama hiyo video. Video nyingine ambayo ina trend kinoma ni video ya Idris Sultan. Of course man, amechukua wimbo wa Hello wa Lionel Richie. Alichofanya Idris anajua mwenyewe. Itazame hiyo video.
Hello?
Hello.
Lionel Richie.
Is it me you looking for?
Nini? Kwani wewe si ndio umepiga? Idris.
Asante sana kwa ambao umetake time kuitazama na kuifuatilia KKM kutoka katika mitandao. Tuko na Airtel na Coca-Cola. Ni time ya short back na throwback, na leo tuko na mcheza kikapu from back in them days. I'm talking about Michael Jordan, of course. Wacheza kikapu kibao wamekuwa wakijaribu kuvunja baadhi ya records zake na wengine pia wanazidi kufanikiwa, lakini mpaka leo huyu ndio mwanamichezo mwenye mkwanja mwingi zaidi ambaye amestaafu. Namzungumzia MJ, na leo tuko naye kwenye short back.
Ni miaka 30 imepita katika historia ya mchezo wa kikapu wa NBA ambapo Michael Jordan wa timu ya Chicago Bulls aliweka historia wakati wakichuana na Boston Celtics April 20 mwaka 1986. Michael Jordan aliweka historia ambayo haijawahi kuwekwa katika mchezo huo kwa kuscore pointi 63 kupitia timu yake ya Chicago Bulls. William Theodore maarufu kwa jina la Bill Walton, ambaye alikuwa mstaafu wa mchezo wa kikapu na kuwa mtangazaji wa vipindi vya runinga, alisema kuwa uwezo alioonyesha Michael Jordan unampa heshima kubwa katika mchezo wa kikapu, ambapo Jordan aliwapangua wachezaji 6 ndani ya dakika 25 kwa pointi 10 na rebound 15. Hii ni eNewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Are you ready?
Eh bana, asante sana kwa ambao umetazama eNewz right now ya EastAfricaTV. Mastaa wetu wa Bongo Flava na hip hop na rap tunawapenda kinoma, na huwa tunafuatilia pale ambapo wanakuwa wamebadilika kitu fulani kwenye maisha yao, right? Well, Young Dee right now has got a brand new lifestyle kwa mujibu wake, of course, na ukiangalia muonekano pia wa Young Dee umebadilika, eh? Mcheck hizo nywele nini. Yeye anasema kwamba ndo pale lifestyle yake imechange na kwa sasa is a different Young Dee. Tuko naye kwenye eNewz. Umependa muonekano wa Young Dee?
Namaanisha love, namaanisha Positive power and energy and stuff like that. Inamaanisha kwamba tumeshinda. I got my friend right here. This is a bro. Anaitwa Montelego. Kama Yesu vile, hamna mtu anaitwa Yesu. So kama hamna mtu anaitwa Montelego kwenye passport jina lake, na tunafanya kazi nyingi sana. Na uwepo wake huu hapa una reflect kwenye muonekano wa Maisha Club juzi wakati wa Pam D na Young Dee. Na alikuwa kama ni right man wangu pembeni, alikuwa anafanya hype. Jamaa ambaye alikuwa ananipigia back vocal ni huyu hapa. So since leo umeniita kwa sababu I thought we are going to have an interview, nikasema kwa nini nisiwe na huyu jamaa ambaye siku zile pia alikuwepo. So basically this is how we just getting started. Kuna safari ndefu sana inaendelea mbeleni ambayo sasa hivi ndo kwanza hata stendi haijafika. Kwa sisi kuizungumzia. Kwanza tufike hata stendi kwanza. Tukiingia kwenye gari kwanza tukiwa tunachomoka, then ndo nitakuwa nizungumzie hii safari yetu.
Okay, so tutegemee sasa hivi kwenye performance zako stejini tutakuwa tunakuona na Montelego, sio?
Yeah, basically.
Montelego anakuja sasa hivi na ana ngoma yake mpya. Vipi, ni kati ya wasanii ambao watakuwa chini yako?
I just want to make him a star. That's it. Si manager wa nini? Kama kuna manager out there ambaye anaweza kutaka kumanage, atamanage. Just want to make him a star. Unajua, awe spotted. Yeah, I'm a spotlight, so whatever comes between me and my spot, got to be a star. Kwa anakuja utamuona. Just record, muangalie tu utamkumbuka.
Young Dar es Salaam pia bana tumemkuta kwenye mida fulani hivi ya usiku. Sasa sijui ndo tayari au ilikuwaje, I don't know man. But jamani tunafanya naye interview, anaachana kabisa na interview, anaongea na watu wengine, yani mizuka tu da. But sometimes man, those are the challenges unazokutana nazo pale unapokuwa unapiga kazi kwenye eNewz na issues zingine kama hizo. Hem, check Young Dee alivyokuwa ameweuka.
Na unasema?
Na kila mtu dunia nzima. Yaani kama nimeinvest love kwa dunia nzima, kila mtu analetea hesabu duniani kwa siku. Kama nini, kila mtu duniani ni ana bajaji yangu, kila siku ataletea hesabu usiku. Kwa sababu nawapenda kila mtu. So sio tu Montelego, tuna split hii nguvu inaanza. Tunaenda ku attack dunia nzima, tunaenda kufanya vitu vikubwa sana. Tunaenda kuweka hela nyingi sana kwenye dunia. Dua, that's good bro. Pull over. So, sorry.
Paka rapa Young Dar es Salaam ndio mimi, kila kitu ni huwezi kuwa na kitu kasio, hata ka hauna issue ilani lazima watakusifu weni, basi tafuta hela na
So labda issue zinazoendelea zinazomhusu Young Dee na mambo yake, issue za kutumia madawa ya kulevya na vitu vingine kama hivi, wewe zinakuathiri kiasi gani na vipi mshawahi kukaa mkalizungumzia hili swala?
Ah, it's not true, not true.
Are you ready?
So kama ambavyo unamuona Young Dee sio yupo tayari ameshajitia vitu vyake amazing, vimemchangamsha, yeye anajisikia poa, so anafanya tu vitu. But anyway, speaking of kujitia vitu amazing, Nature naye pia amekuwa na doubt na kuuliza uliza hapa kati kama KR pia naye kashasogezewa vitu amazing huko Rader Entertainment kwa wanyama, ambapo kwa sasa ndo yupo. Anyway, KR kwa sasa anajiita, anajitamba kwamba ni president wa Rader Entertainment, inamilikiwa na TID ambao ni mnyama, na nyinyi mnajua zile story ambazo huwa sometimes zinamzunguka TID. Kwa hiyo labda KR naye pia kasogezewa vitu, so hii news pia naye ilimuuliza, vipi mzee, umeshaanza kuvifanya viku hivyo au what's up man?
Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ningekuwa nataka kutumia hayo mambo basi ilikuwa ni kitambo tu, kwa sababu mimi muziki ndo nimeanza kuliko mtu yoyote unaomjua wewe hapo Bongo. Wote wasanii wote, hata hao kina Nature, kina Temba, kina Chege, kwangu mimi ni underground tu. Kwanza unajua kwenye maisha unajua kuna kitu fulani kinaitwa heshima. Kuheshimiana ni kitu cha bure sana, umeona? Mimi kama mimi namuheshimu sana mdogo wangu yule, au sio? Sasa mimi nashangaa maneno yote hayo yanatoka wapi sijui. Mimi namuheshimu, mimi siangaliagi huyu mdogo huyu mkubwa. Mimi namuheshimu mtu aina yoyote yule, ndio maana unaona mpaka leo ujue KR Muller bado yupo tu. Kwa sababu ya kumheshimu kila mtu. Sasa anapokuja labda kunivunjia heshima, sijui labda anafikiria vitu gani kwenye akili yake. Kila mtu ana akili yake. Mimi sijakuja kufuata madawa ya kulevya, sijakuja kufuata nini. Huko nimekuja kufanya muziki basi.
So neno la mwisho kwa Nature?
Anisubiri kwanza nifanye mambo yangu afu nitamstua.
Unasema?
Anisubiri kwanza nifanye mambo yangu afu nitamstua.
Tamshtua kupiga naye michongo au itakuwaje?
Maana yake nini? Ataniona tu.
Asikilizie. Jingine la kumuongezea?
Mimi sina kumuongezea zaidi zaidi tu heshima kitu cha bure bwana. Ndio hicho. Kuheshimiana, unajua kila ukimheshimu kila mtu, yaani utafika mbali sana kuliko kumvunjia mtu heshima yani. Unajua? Unajua mtu anaweza akasema kitu fulani akakusii, au sio bwana? Kukusii sio kosa. Ila usiseme moja kwa moja yule ameenda kufanya kitu fulani. Sasa wewe unajua mimi nimekuja kufanya nini rafiki yangu? Mimi malengo yangu ni mziki tu, nataka nionyeshe mimi mziki kwamba mimi mkongwe sio mkongwe. Ndio kikubwa nilichokuja kukichukua huku yani. Yaani point kibao.
Mimi naomba nikushukuru tu, labda kama una lolote la kuongezea la moto la kufikisha ujumbe.
Ujumbe naweza kusema kwamba watu wasubiri kazi, wasikilizie kazi, kwa sababu unajua haya yote yanakuja kwa sababu washansoma. Kwa hiyo kazi kwanza ndio kitu kimoja kizuri sana. Mimi nafikiri sijisifii, sijinadi wala nini. Nakuja.
Tofauti hakuna, ila awe care, asije akalishwa manani maunga unga nini, awe makini tu, asije akalishwa lishwa vitu vya ajabu. Anatakiwa awe makini, bora alishe pombe, aangalie tu yeye mwenyewe, kwa sababu ni mtu mzima, ajitambue, asije akalishwa lishwa vitu vya ajabu ajabu.
Unajua mtu anaweza akasema kitu fulani akakusii, au sio bwana? Kukusii sio kosa. Ila usiseme moja kwa moja yule ameenda kufanya kitu fulani. Sasa wewe unajua mimi nimekuja kufanya nini rafiki yangu?
Mimi nachoomba kitu kimoja kwa Mwenyezi Mungu, amjalie afanye vitu ambavyo viko perfectly. Yeah, afanye vitu ambavyo viko perfect vimuokoe katika maisha yake na familia yake. Kwa sababu hii ni sanaa, kwa sababu yeye ni mtu mzima. Kwanza ajielewe kwamba yeye ni mtu mzima, so asiwe ana mbwela mbwela. Akimbwela mbwela itakuwa shtash karabashi bombashi msosi wa kunyuti saundi gongondi. Usicheke,
Sasa wewe unajua mimi nimekuja kufanya nini rafiki yangu? Mimi malengo yangu ni mziki tu, nataka nionyeshe mimi mziki kwamba mimi mkongwe sio mkongwe.
hakuna nakukatalia.
Sana sana kwamba umetune in right now unaitazama eNewz ya EastAfricaTV, muziki wa dance na eNewz ni kama mtu na mshikaji wake. Every time kitu kina happen tunakuwepo pale. Of course eNewz ni miongoni mwa watu ambao tumechangia sana kwa Charles Baba kurudi pale Mashujaa Band, na I gotta give a shout out to my homeboy, namzungumzia reporter eNewz Due Santana, kufuatilia story na kuhakikisha kwamba of course Mashujaa Band still rocking, right? Anyway, tumezipata tetesi zingine kwamba Mashujaa Band kwa sasa wanapiga chini kinoma wale wasanii kutoka Kongo au wale wa Kongo ambao wanafanya kazi na Mashujaa Band. Tukapata nafasi ya kuzungumza na Mirinda Nyeusi kwa sababu tulisikia tetesi kwamba na yeye pia amekandamiziwa chini, kwa sasa hayupo tena, au ule usajili wake umefutwa au mkataba hana, we don't know. So tulizungumza naye na ilikuwa hivi.
Bo hiyo kusema ukweli wa Mungu, hiyo tatizo kwanza mimi silijui, lakini taarifa nilipata kwa sababu ilikuwa siku moja ya Jumatano hivi nilipigiwa siku imeandikwa kwenye blog ya Saidi Mdoe Screen Masters, kakangu heshima kwako. Imeandikwa kwenye page yake kama Mirinda Nyeusi amefukuzwa Mashujaa. Kwa hiyo mimi sikuwa najua, nilipigiwa simu ilikuwa kama 200 na kitu hivi jioni tu, kama katika lisali moja. Bo ilinishangaza sana kwa sababu mimi sina taarifa na watu walinipigia simu wananiuliza ni kweli au ni uongo. Sasa mimi nilikataa. Kusema kweli nilikataa, nilimwambia ni kitu cha uongo kwa sababu sina taarifa wala sijaongea na mmiliki.
Tatizo nini?
Na wakati sijajua tatizo, niliandika hapa kwenye page yangu mniulize tatizo ni nini. Paka mwenyewe aliandika ile vitu nilimtumia message. Kwa sababu kuna siku alinitumia message kabla kuandika hiyo amenitumia message, nimemuuliza tatizo ni nini, hajanijibu. Kosa langu ni nini? Nimemuuliza kama mara 4 hivi. Message moja hiyo hiyo hajanijibu. Kwa hiyo alivyokuwa hajanijibu, mbona
Nani?
ni manager Martin Hospital. Alivyokuwa hajanijibu, Sijacha, nikaachana naye. Kwa hiyo nimekuwa kuona kesho yake ile alivyoandika hivi, nikapigiwa simu, ndio nikaamua kuandika kwenye page yangu ya Facebook. Nimekataa, nimesema sio kweli, mimi niko Mashujaa na kama watanitoa Mashujaa ni wakurugenzi au niache peke yangu, naamua kufanya mambo yangu na niache.
Mashujaa una mkataba wa aina gani pale?
Bo Mashujaa mimi nafanya kazi kwa makubaliano.
Una mkataba?
Unajua upande mwingine mkataba unabana.
Sasa na mtu anapoamka asubuhi anasema hakutaki kwenye bendi yake na una mkataba, inakuwaje?
Sijui mimi nasemaje, ninafanya kazi kwa makubaliano, kwa agreement moja hivi tumekubaliana, sio kimkataba ile ya kunibana kivile.
Maelezo ya Mirinda Nyeusi yamenyoka, lakini sio hivi, amenyoka afu kuna mahali akakata kona hivi. So eNewz ikawa inamtafuta manager, umeona bana, Sospiters Martin au unaweza kumuita Martin Sospiters. Anyway, tulizungumza na manager wa Mashujaa Band kupata kufahamu kitu gani kilipelekea hizi taarifa kusambaa, lakini pia yeye kwa nini aliposti kwamba huyu jamaa hayupo tena Mashujaa Band.
Mimi nafikiri kulikuwa na makosa kidogo, matatizo kidogo ya kiofisi.
Nani amefanya makosa hayo?
Ni yeye Mirinda Nyeusi.
Mirinda Nyeusi kafanya makosa gani?
Ni madogo tu ya nidhamu, lakini tukakaa tumerekebisha, tumerudiana, tuko naye pamoja.
Mbona umeposti sasa?
Mimi nafikiri ni hasira.
Kweli?
Ni hasira. Lakini baadaye nimeona ili kujenga lazima tuwe pamoja tena.
Hii ni eNewz ya EastAfricaTV na leo ni uzinduzi wa tamthilia mpya ambayo hii tamthilia inakuja kupiga chini tamthilia kibao za Kifilipino, sijui za kina nani wanajiitaga wale Marichui, sijui Marisimba, Maritembo, I don't know man, but zile tamthilia ambazo zina dominate kinoma lifestyle ya watu kwa sasa zinaweza zikapigwa chini kwa hii tamthilia mpya ya Siri za Familia, right? Na leo ndio imezinduliwa. Fahamu kuhusiana na hii tamthilia.
Ninapozungumzia siri za familia, nadhani mnaelewa katika familia kuna siri gani. Kwa hiyo kila mtu naamini kitamgusa, hata kama wewe umekaa hapo unahisi kwamba da, hii siri iliyopigwa pale bwana, mimi inanigusa, inahusika kabisa na mimi na mambo yangu ya nyumbani. Kwa hiyo ina maana tumekuja kwa ajili ya kwamba tunafanya vitu asilia ambavyo vipo vinaendelea katika jamii ya kila mwanadamu.
Naomba sana watazamaji wetu wapenzi wa tamthilia wajaribu kufuatilia sana, watapata mafunzo mengi sana katika tamthilia yetu na watajifunza mambo mengi sana.
Na pia kitu kingine ambacho kiko kwenye kipindi ni kwamba kinakwenda na wakati. Kwa hiyo ni story ambazo vijana wengi tutaelewana tu kwa sababu ni vitu ambavyo vinavyokwenda na wakati na vinaongelewa sasa hivi. Kwa hiyo it's a good show for us na pia tunalenga zaidi kutangaza vipaji nje ya Tanzania. Kwa hiyo vipaji vyote hivi vitaonekana Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuko kwenye ushindani.
Siku zote za ukuaji wako kama mwanamke unalelewa na kuamini kwamba mwanamke akamiliki bila kuolewa na kuzaa watoto, kuwa na familia. Unaenda shule, unafanikiwa kimaisha, lakini hautakamilika kama hutopata wa kukuoa, nikimaanisha mume. Mimi niliolewa na mwanaume niliyedhani atakuwa mume wangu wa maisha. Alikamilika kwa kila idara, pesa, utanashati, na pia alinijali kwa kunitimizia mahitaji yangu yote, mahitaji aliyodhani yananitosha. Lakini Waswahili husema mla kwa miwili hana mwisho mwema, na siri kamwe haiwezi kuwa ya watu wawili.
Unitazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana for your time right now. Asante sana Coca-Cola na mashavu wanaonipa right now. Of course, sisimuka akugonga Coke, ujisikie mtu fresh, mtu poa popote pale ulipo Africa, right? Lakini pia Airtel wanakupa nafasi ya wewe kujipimia kiasi cha muda wa maongezi, SMS, mabando na issue zingine zote ambazo unataka kufanya, unajipimia yatosha. So usinipimie, najipimia mwenyewe, right? That's how Airtel rolls.
Rihanna Robyn Fenty, namzungumzia Riri, miongoni mwa wasanii wa R&B ambao wanazungumziwa kwa sasa kwa asilimia kubwa zaidi mitandaoni, ameanza kuconfirm kwamba anatoka na Leonardo DiCaprio. Kama ambavyo unafahamu, Rihanna alishawahi kuwa na Chris Brown, ameshawahi kuwa na Drake, ameshawahi kuwa na Travis Scott ambao amempiga chini hivi karibuni, na kwa sasa anatoka na mwigizaji wa Titanic, namzungumzia Leonardo DiCaprio. Amekuwa wawili kwenye baadhi ya party ambazo Rihanna ameonekana, na this time hawafichi tena mapenzi yao, kama ambavyo unaona hiyo picha zero distance nini, Riri ana hold it down for a neck. Riri bana na hey! Yaani ukimzingua tu anakupiga chini, anachukua mtu mwingine, afu mtu mwingine anakuwa ni kifaa zaidi kuliko wewe. Go girl.
I don't wanna hurt him anymore. I don't wanna take away his life. I don't wanna be a murderer. Boy, I've been watching you like the hawk in the sky that fly, but you are my prey.
Yes, story nyingine ambayo ina trend mbele kinoma na mushu, Damon Dash. Damon Dash ni miongoni mwa wadau wakubwa wa muziki mbele, lakini pia yeye ndo alianzishaga Roc-A-Fella Records akiwa na Jay-Z. Huyu jamaa amefanyiwa interview hivi karibuni na kusema kwamba umeona bana, kama yeye angekuwepo kwenye ile safari ya mpenzi wake Aaliyah wakati ana shoot video yake ya Rock the Boat, basi asingemruhusu Aaliyah kupanda kwenye ile ndege ambayo ilikuwa imejaa zaidi ya watu 7, akiwa ni watu 8 na mizigo kibao wakati wanafanya video ya Rock the Boat. Damon Dash alikuwa ni boyfriend wa Aaliyah wakati Aaliyah anafariki miaka 15 iliyopita, na yeye anasema kwamba asingemruhusu Aaliyah apande ndege ile, ila angempandisha Aaliyah a private jet, yani ndege yake mwenyewe, afu wale watu wengine ambao walikuwa wanafanya video na Aaliyah wangepanda ndege yao wenyewe, so mzigo usingekuwa mkubwa kiasi hicho na Aaliyah leo angekuwa hai. But hicho ni kitu ambacho amekisema kama mtu ambaye alikuwa ni boyfriend wa Aaliyah miaka hiyo.
She was like, I don't like that plane. And I was like, don't get on it. And she was just like, I got to do it. It was a complicated situation, but she had to go do that video. So, if I was there, I would have made sure that that jet that was supposed to be for her, with the G4, she would have been on that. I wouldn't have got on that plane.
Unaona bana, miaka 15 iliyopita Damon Dash kupitia eNewz ya EastAfricaTV imekufahamisha yote hayo. Stay tuned kwa ajili ya your favorite segment. I'll be right back. I know it's your favorite segment on air right now, Cheche. Yes. Ambaye nilikuwa nazungumza na maproducer birthday yake Man Jamal, na ananiambia kwamba tukafanye eNewz kwenye daraja la Kigamboni, si ndio? Tukapigia malink pale. Yaani kila mtu sasa hivi aenda darajani pale. Haijalishi una story, dondoka pale, una pause. Life goes on, right? Ni time ya Cheche. Mavoko mwanangu amekuwa akizungukwa na maskendo kibao hivi karibuni, WCB kujichubua na issue zingine kaa hizo. So tukamtimbia mtaani Rich Mavoko kufahamu Cheche kutoka kwa watu wake. Wamesemaje? Tunayo kwenye eNewz.
When I wake up in the morning, in the morning, in the morning, asuna nikisi mdomoni, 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 nalala na picha kitandani, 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 mapenzi yanaumiza moyoni, moyoni, moyoni.
Kuna watu wengi wanamwangalia na wanajifunza vitu kutoka kwake. Kwa hiyo sio vizuri. Ni bora akawa na mtu mmoja tu ambaye akawa anatambulika na jamii kwamba huyu ni mke wa fulani. Unajua ukiwa na mtu mmoja na anatambulika kwamba ni mtu wa fulani unapata heshima, eh? Yeye anaheshimika na mkeo anaheshimika pia. Kwa hiyo mimi namshauri tu awe na mtu mmoja ambaye atampenda basi.
Sababu kama star Rich Mavoko kujichanganya kwenye mitandao kama hivyo, anamtukana, anashusha heshima yake na anamshushia heshima yule mtu anaishi naye, kwa sababu yeye ni mtu mwenye familia.
Na mwanamke mmoja, naye mwanamke wake alikuwa ni rafiki yangu na ndo mpaka leo anaye na ni mjamzito.
I say.
Hawajafunga ndoa.
Kwa sisi tulioishi naye ni mchumba wake tunamfahamu. Kwa watu wengine sasa sijui kama wanajua, unajua ni msanii, si wasanii wote ambao wanakuwa wanaonyesha maisha yao kwamba eti mimi na mwanamke fulani au ni mke fulani.
Kama hivyo watu wanamtukana kwa sababu wanakuwa hawajui kama yeye anaishi na mtu. Hawajui kama Rich Mavoko ana mtoto, lakini Rich Mavoko ana familia yake.
Ninaomba uko Rich Mavoko, kama unanisikia, ufunge ndoa na mwanamke wako.
Sijapenda alichokifanya.
I say.
Sijapenda yeye kwa sababu ukimwangalia alivyokuwa mwanzoni na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sisi ambao tunamfahamu mwanzoni kabla hajafikia hapo alipo sasa hivi.
Amna, katika maisha yani sisemi kwamba anajichubua. Unajua
Sawa.
Kwa sisi wa Tanzania au Kiafrika zaidi huko Afrika Mashariki, mwanaume sio mitikasi yetu kujichubua. Hayo mambo ya wenzetu jirani hapo.
Sio vizuri kwa mtoto wa kiume kujichubua. Mimi sijapenda Rich Mavoko kujichubua. Sio kitu kizuri. Alafu isitoshe wewe ni msanii, kioo cha jamii, alafu ni mtoto wa kiume.
Yes, it's your time right now kwa ambao unapenda kuonekana kwenye TV. You got your pictures ready, you got your videos ready, and you wanna be on TV. So be free kufanya hivyo kwa kutumia picha kupitia 0787633313. It's time for Hala 5, right? Inabidi mimi nisepe bana. Thanks kwa Airtel, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu yote ambao wamenipa kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. It's time for Hala 5, na kama tulivyofanya jana tunaizima kamera, si ndio eh? Tunaizima wote. Chu.
Tina lile Tina mama we, Tina wangu Tina baby, mambo gani Tina umefanya? Tina sasa mbona umeniacha? Yeah man, Fresh P, Fresh Pizzo hapa. Mjukuu wa Kilingeni, mtoto wa Jandoni. Usikose kuangalia eNewz ya East Africa Television.
In 3, 2, 1, let's go na Hala 5. Naitwa Steven, nipo Kibaha. Hala 5 zangu ziende kwa wanangu wote wanaotazama eNewz. Hala ni Michael Pesa na Nico kutoka pande za Dodoma, tunaangalia eNewz. Thanks, mmetisha wazee. Naitwa Nichokie Bakari kutoka pande za Magomeni, Tanga. Nampa Hala 5 zangu Fatuma Bori kwa namba ya WhatsApp na email ya enews@eatv.tv. Endelea kutuma picha kali na video kali za Hala 5, alafu mimi nitaruka nazo till tomorrow. It's gonna be your turn. Ni Jamal the point 5. Boom.
Baby.
Yeah.
Baby.
E.